Hello everyone, my name is Sanaita Forki, Olimpio's wife. I just want to say thank you for coming and giving us support during this time. The only thing I can say is that I promise to continue care of his legacy, which is his children. May he rest in peace. Thank you so much.
Asante sana mama mchana.
Fred.
Abuli.
Hamjamboni tena.
Jambo.
Ya, nashukuru, nachukua hii nafasi kwa kushukuru nyinyi wote waliotusaidia katika hii matanga. Mmetusaidia kifedha, mmetusaidia kwa maombi na usaidizi mingi kwa njia tofauti tofauti. Nashukuru sana na Mungu amuongezee. Kabla sijamaliza, kuna mama ya watoto wawili hapa, Masi.
Sia. Itakubaliliano.
Masi.
Sia, musanduku okwo.
Makhuwa koko kalisomwa imberi wa Yesu toto.
Mwene ulita khwilolela. Obakoko kalisomwa imberi wa Yesu. Mwene ulita khwilolela.
Makhuwa koko kalisomwa imberi wa Yesu ko.
Mwene ulita khwilolela. Obakoko kalisomwa imberi wa Yesu. Mwene ulita khwilolela.
Makhuwa koko kalisomwa imberi wa Yesu ko.
Mwene ulita khwilolela. Obakoko kalisomwa imberi wa Yesu. Mwene ulita khwilolela.
Asanteni sana. Huyu ni mama ya watoto Olimpio wawili, naomba msalamie. Asanteni.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mercy Nyawade. Mimi ndiye mama ya Arnold Luseno na Dr. Tracy Luseno. Ningependa tu tukumbushwe na Ecclesiastes 1 mpaka 2. In everything there is time and there's a season for everything. And I mean, we are born and we die and we plant and we reap. So for that, I'm grateful for the life of Olimpio. We met in Kigando when we were both training as inspectors. And maisha, tulipata watoto wawili, ingawa hatukuendelea kuishi, tulibaki marafiki sana. Na tuliendelea kuongea siasa na maneno zingine mingi. Na namwombea tu Mungu amweke mahali pema peponi, na sisi pia tuko njiani. Asanteni sana kwa kutusaidia kwa kufika huku, na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante.
Poleni, nimefika hapa na kanisa langu, mchungaji wangu na kanisa langu na la Kisumu International Churches of Christ, na pia nimesindikishwa na ndugu zangu na shemeji yangu na familia kubwa sana. Kama unaweza kuja kidogo haraka haraka, ni mvua lakini tafadhalini.
Sia.
Yeah.
Wawevu.
Mulina wanje atsitsanga khusasa. Mulina wanje atsitsanga khusasa.
Poleni sana ukoo wa Wamilonje. Jina langu ni Ochieng Nyawade na niko hapa kama ndugu yake Mercy mkubwa, na niko hapa na familia yangu kutoka Sakwa. Tunatoka mahali inaitwa Barchando, na ukoo yetu kubwa inaishi Uyoma, na mimi pia naishi Kisumu. Alafu niko hapa na kanisa yangu na kanisa pia ya Mercy ambayo ni International Churches of Christ in East Africa. Ningependa kusema kitu kidogo haraka sana kuhusu Mercy na Olimpio. Walijuana walipokuwa wako vijana, wakaoana, wakaona ile ya come we stay. Alafu wakaishi kidogo, wakazaa watoto wawili, Tracy Luseno na Arnold Luseno. Lakini baadaye ikakuwa ngumu waishi pamoja. Lakini kitu cha maana sana ni kwamba Olimpio na Mercy na familia yetu tulibaki marafiki. Mimi binafsi Olimpio ni rafiki yangu. Nimemtembelea huko Dubai. Olimpio ukienda kumuona Dubai, ukiondoka anakusindikiza mpaka kwa ndege. Anahakikisha umeingia, anahakikisha umeketi kwa kiti. Na pia nikienda kufanya hata shopping kidogo, atachukua nafasi kazini, achukue hiyo wakati atembee na mimi Dubai, tununue vitu kadhaa hapa na pale. Watu wamesema mambo mengi kumuhusu masomo yake na kila kitu katika maisha, na hiyo sikusikia kama mtu ametaja hapa, lakini ni kitu ambayo alikuwa amehusika nayo sana. Sasa kitu ningeambia hawa watoto hapa, marafiki wote wa baba zenyu wajueni, na mkishawajua hakikisha nao pia wamekuwa rafiki yenyu, na hiyo itakuwa ni urithi mzuri kushinda kitu chochote ulimwenguni. Finish. Thank you.
Asante.
Kama sasa inasema excellent connection.
Life history. Life history itasomwa na Kesia Shenyisa. Kesia Shenyisa, come forward.
Yesu
Habari yenu nyinyi yote.
Nzuri.
Atasoma eulogy ya the late Olimpio Khayadi Luseno. Nitaanza na birth. Olimpio Luseno Khayadi, affectionately known as Bush, due to having leadership skills akin to President George Bush, was born on 14th February 1963 at Eldoret Memorial Hospital to the late Dastarikol Khayadi Inina and late Kezia Chanisa Mikaili Luseno. His stepmother was Zerefata Ehunga Khayadi. I continue? Okay. Education and professional training. Olimpio began his education at Muthaiga Primary and later attended Kakamega Township Muhanda Primary, where he successfully did his CPE. He proceeded to Musingu High School for his O-levels between 1977 and 1980, earning his KCE in 1980. He later attended Mbita High School for his A-levels between 1981 to 1982, earning his KACE in 1982. Olimpio maintained an active participation in extracurricular activities, participating in football And badminton. He also was the chair of debating club and a member of the drama club at Mbita High School. In his leaving certificate from Musingu High School, he is described as a responsible student who has been a successful school prefect, pleasant and friendly character. At Mbita High School, he was described as quiet, hardworking, frank, and relatable, a trustworthy and hardworking library prefect. In pursuit of broader expertise, Olimpio earned a diploma in export management from the Indian Institute of Export Management in 1988. His achievement reflected his desire to deepen his understanding for international trade and logistics skills that would complement his aviation career. His journey with Emirates Aviation College began in 1997 and extended until the present, marking one of the most impactful chapters of his professional life. Over these years, he attained numerous qualifications that led to a successful career as ground dispatcher. These certifications highlighted his dedication to the meticulous aspect of aviation safety and his commitment to ensuring safety operations for passengers and cargo. In 2005, Olimpio further specialized by completing a diploma in Aviation Security Level 1 from Edith Howard University, underscoring his dedication to upholding the highest standards in aviation security, a field he had come to embrace deeply. Olimpio Luseno Khayadi's journey through education and professional training illustrates a life spent in service, filled with purpose and driven by a sense of duty that few can match. His legacy of knowledge and integrity and unwavering commitment will continue to inspire those who follow his path.
Moving on to his career, while continuing his education and professional training, Olimpio decided to immediately pursue employment after completing his A-level. He worked as a clerical officer with the Ministry of Health between 1983 and 1987. And in August 1987, he joined the Kenya Police Service as Direct Entry Inspector of Police after 6 months training. He proceeded to GSU Magadi for a 6-month paramilitary training where he excelled. He was identified as a good resource for fieldwork and was consequently posted as the Officer Commanding Police Post, also known as OCCP, in Laisamis Marsabit District. He left the police service and joined the Pan American World Airways Incorporation, where he served as flight steward. Between 1992 and 19 work, where he is best remembered as among the pioneering members of the Youth for KANU, also known as YK92 movement. He would later join Air East Africa, a subsidiary of Lufthansa, where he worked as Ramps Operations Officer from 1994 to 1996. Thereafter, in 1997, Olimpio joined Dnata, a group handling arm of the Emirates Group, where he started as a ramp operations team leader. He would later become the ground dispatcher in 2000, up until his furlough during the COVID-19 pandemic in 2020. During his social life, while working at the Ministry of Health in Nairobi, Olimpio Luseno Khayadi met Deborah Alala. Though their connection was brief, it was deeply meaningful, leading to the birth of his daughter and my sister, Marion Seka, in 1985. Olimpio reconnected with Marion Seka, rekindling an important bond in 2022. Olimpio met Masi Nyawade in 1987 in Kiganjo, and a relationship ensued. In 1990, the two were blessed with their first child, Arnold Luseno, and in 1992, their second child, me, Tracy Luseno. In 1997, while working in Dubai, UAE, Olimpio met Senait Afwerki, and they would later get married. The two were blessed with three children, namely Michael Luseno, Melanie Luseno, and Nicole Luseno.
Olimpio was the younger brother to the late Evans, Lydia, Emily, and Diana. He was the older brother to late David, Nancy, Fred, Lucy, and the late Noel. He was the older stepbrother to Philip, Alan, and Zena. Olimpio was a beloved brother-in-law to the late Erastus Akach, the late Ferdinand Wanyonyi, Stanley Lamai, Kim Parvey, Phyllis Njeri, and the late John Katumanga. Olimpio was also a loving uncle to Boss, late Tay, Zena, Ellie, Jim, late Jacinta, Jacqueline, Claire, Peter, Kevin, Kezia, Oliver, Viona, Achieng, Cyril, Kezia, Kezia, Nicole, Brian, Chantel, Michael Moses, and like his late father. He was a private and calmly spiritual person who was well read on both the Bible and the Quran. Throughout his life, Olimpio enjoyed good health, and we thank God for this. Around 2019, he discovered that he was hypertensive following a heart attack. In the hospital, he had a stent placed in a coronary artery supplying his heart. And on the October 2024, while on his routine jog, he experienced a second heart attack. Unfortunately, he was not near a medical facility to receive possible resuscitating treatment, and as a result, he passed on. To Olimpio, we have an appreciation message to him. Today, we gather to honor the life of Olimpio, a man who embodied kindness, passion, and integrity in every role he played, as a friend, a colleague, and above all, as a devoted father, son, and brother. Olimpio's journey was one of quiet strength and resilience, a testament to his boundless spirit and his unwavering commitment to those around him. His life was marked by a deep sense of purpose, adventure, and a strong set of values that he carried through every stage of his life, from his early days to his accomplished career. His presence touched every person he encountered. His charm, sincerity, and humility left an impression that no words can fully capture. Olimpio made each person feel seen, each moment feel special, and each interaction memorable. To those closest to him, especially his family, Olimpio was more than a father, son, or brother. He was a foundation, a guiding light, a source of unconditional love and boundless encouragement. His love was steadfast, a safe haven for his loved ones, and his support for their dreams was endless. His children carry forth his legacy, grounded in the values he so deeply cherished: integrity, hard work, and kindness. His dreams for their future, his pride in their growth, and his enduring presence will live on in their hearts and lives he so profoundly shaped. In every aspect of his life, Olimpio lived with purpose. He believed in self-improvement, in learning, and in setting an example through his actions. His resilience, sense of calm, humor, and unmatched style have left a profound mark on all of us.
Gatushi.
As we reflect on Olimpio's life, let us hold close to our hearts his warmth, his wisdom, and his boundless generosity of spirit. Though he may no longer be with us in body, his legacy, his love, his laughter, his light lives on in his family, in his friends, and in everyone who was fortunate enough to know him. Olimpio, you didn't just live in this world, you made it better, brighter, more adventurous, and more beautiful. For that, we are forever grateful. As we carry his spirit with us, we are reminded of how blessed we are to have been part of his journey. Thank you, Olimpio, for the love, the lessons, and the radiant light you brought into our lives. You are forever in our hearts. Thank you.
Asante. Nataka nichukue nafasi hii nimuite Assistant Chief wa Mukulusu Sub-Location. Praise and worship.
Lichenda lyomundu ni lichenda lye, lichenda lyomundu ni lichenda lye, lichenda lyomundu ni lichenda lye, lichenda lyomundu ibe
Na marafiki waombolezaji kutoka mbali na karibu, hamjamboni?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Mimi langu tu ni kuambia familia kwamba poleni kwa kumpoteza huyu mpendwa wetu, licha ya kwamba iriga ya majenzi hawezi jua huyu jamaa, lakini wengi ambao tulikuwa tunamjua tunajua alikuwa mtu mzuri. Kwa hivyo ni kumwombea tu Mola aweke roho yake pahali pema peponi. Nachukua nafasi hii sababu ya muda kumkaribisha area community admin ya Mkulusu akuja hapa atoe pia rambirambi zake.
Familia ya Olimpio, kanisa ya Friends, Mama County, FKF President ambaye anavaa yako hapa, Bwana Toto, waheshimiwa viongozi wa serikali ambao wako hapa na wakaaji, hamjambo.
Hatujambo.
Mirembe bosi.
Mirembe.
Mimi nataka nichukue nafasi nimkaribishe mwenzangu ambaye ako hapa aje apeane rambirambi zake kwa ufupi, alafu niseme maneno mawili matatu ya serikali ya county and then nimrudishie Assistant Chief Program. Karibu Muhunzi.
Haya, kanisa mzuri ya Friends, familia ambayo imepata matanga hii nende venyeji bimukulusu mirembosi mirembe khandi nzikumira bananga Cedric Munzu nikiwa community admin wa Shemiluli.
Mirembe.
Hii familia ni kusema tu ni pole pole kwa matanga haya. Asanteni sana.
Mimi nataka nichukue nafasi kueleza wakaaji kwamba mnamo tarehe 6 mwezi huu tutakuwa na kitu inaitwa public participation baraza pale Madala Tea Factory. Ni himizo tu sisi kama wakaaji wote tujumuike na tuwakilishe community yetu pale Madala Tea Factory tarehe 6.
Hata hii nilitoa Nairobi. Hii nilitoa Jacaranda Nairobi. Uko na namba ya huyo jamaa mwenye mahali ulinunua?
Pili, nataka niwajulishe katika area hii kuna barabara ambazo zimetengenezwa na gavana. Kuna barabara ya kutoka Shamukubu kwenda pale Satellite imetengenezwa juzi na gavana. Tatu, hii shule yetu ya Mkulusu ilikuwa moja ambayo kati ya zile shule zimepata basari ya serikali ya kaunti shilingi 308,000.
Nilitoa Jacaranda, tu Jacaranda.
So nataka nichukue nafasi kuhimiza wazazi wale tuko hapa, ikifika wakati wa kutuma maombi ya kupata basari, pia nataka niwahimize tuende tutume zile forms ili watoto wetu waendeleze masomo yao.
Ulipata na how much? Niliuzia na ngapi? Aki nimesahau. Ni kitambo.
Mimi naitwa Humphrey Liai Mtoto, Community Area Administrator wa mahala hapa ambapo panaitwa Kamkunji Community Area, na naambia familia pole.
Lakini haifiki 5,000.
Nafikiria kwa utaratibu nilikuwa nimeona aspirant MC anakuja, lakini mama kaunti akamkalisha pale, na kwa unyenyekevu nitachukua kitengo cha siasa niwachie. Langu tu nataka kusema maneno mawili matatu kwa niaba ya serikali kuu. Kitu cha kwanza ni himizo kwa sisi sote ya kwamba tujiunge na nini? Na SHA.
Unajua ni 2 in 1.
SHA inamaanisha kwamba wakati huko kwa NHIF inatolewa uingie kwa SHA ama gani SHIF ama SHA ni shilingi 300 kwa mwananchi wa kawaida, na kama uko na payslip kama huyu community admin ambaye ametoka kuongea hapa, hiyo atatoa kama shilingi 5,000. Kwa hivyo nachukua tu wananchi wa Mkulusu enzema kuba kanji ki Mkulusu manya nenya khulakera muluye shira nuri yoko nzima khora bandu bi Kanje chira nenze mwemi wa beno. Khonako kanyambo babora makhuwa kanje muluya bawurire.
Bola.
Khonako kambolanga mwinju nende shili shakhulanga sha ili nunduweli ubula khunyakhala munota. Lyakhabili lisukulu tsifunji lwa tsifunji tsirio bibuli khwenze bana. Bana umanya akholashi wali nende shiakholanga. Alafu Jumatatu khutsanga khuranga lichero lende yero. Kho umanye mwana ona akhola lichero umwenze bulayi makhuwa keke kabula khutsia bube tawe. Bakhamanyi kwa wale ambao nijui, naitwa Mkhaya Julius Atsango, Assistant Chief Mukulu Sub-Location. Na naambia kwamba nipatiane kwa community admin, yeye ndiye atajua yenye anataka kufanya hapa.
Asante Assistant Chief. Ni himizo tu yale yamesemekana na Assistant Chief tuweze kuyazingatia. Nataka nichukue nafasi nimkaribishe aspirant Mheshimiwa Kenyatta ambaye atakuja kupeana rambirambi zake. Karibu mheshimiwa. Kwaya kidogo.
Lichenda lyomundu nilichenda lye, lichenda lyomundu nilichenda lye, lichenda lye, lichenda lyomundu. Oyi lisala lyomundu nilisala lye, mulina lisala lyomundu nilisala, mulina lisala lyomundu nilisala lye, lisala lyomundu.
Hey, lisala lyomundu lisala lyelye, lichenda lyomundu lichenda lye bina mirembe bosi, mirembe khandi mirembe chomulina wanje ukoni imbeli wanje mbola tsa Nyasaye uneshibune shinye khutsia makhuwa manyishe tawe.
Sunday. Yeye. Mlembe. Mlembe. Mlembe.
Bacheni bitsi khurula tsimbeka ne tsimbeka ne saino mwenyola shiro senakhaleho tawe mundu betsa naliho abetsa bina.
Kenyatta.
Sante bana betu. Kwa haya yote mimi nataka tu kusema hivi, numanye uli aspiring MCA mweko kwikombanga mweko khonokhonungwa hamba mara moja. Mama weru wikhale, president weru wikhale ano wa KFF mbe mulolanga hakuna mchezo hapa leo.
Tumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Wacha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kalaa bosi kwa kumpoteza mpendwa. Bwana Yesu asifiwe wanaoombea.
Amen.
Kwa majina naitwa Mildred. Mi natoka Malava. Naitwa Iron Lady, mtu wa mkono wa Mama Elsie. Bwana asifiwe. Mimi ninakuanga na Lucy kutoka kwa hii jamii. Uchendanga na Lucy nokuikhabira mama ikura. Mama weru mulai, mama ulangwa Elsie Muhanda. Mama Elsie analia na sisi. Hata mimi nimetoka Malava na wenzangu kuja kujiunga na yeye na kulia na nyinyi. Mimi sina mambo mengi, ni kusema tu jambo moja ya kwamba bandu be Mukulusi, Malava sisi hatuna parapara. Malava ifula ni ute lodging ulale huko. Hauna vile utafikia watoto. Kwa sababu gani? Uongozi mbaya wa Fernandes Barasa. Mama Elsie washikilia Kakamega. Sisi tuko kwa ODM ya baba. Sisi tuko kwa ODM ya Orengo. Sisi tuko kwa ODM ya Oparanya. Na tunaenda kuwa kwa ODM ya mama
Mheshimiwa Mirembe bosi, kama unapenda Yesu salamu. Mbukula buya nguvu khubola tata wanje ukoni yao, na tunamsindikiza kwa heshima na tunaomba Mungu amweke mahali pema peponi. Namba 2, kwa majina naitwa Nixon Alusiola Mboya. Nixon Alusiola Mboya ndolatsa mukulu saa amukongo w'iskulu. Nenze nesenjerano senjere nende basakhulu. Basakhulu aba nebo khuli nabo khu safari ya 2027. Timatoyi musala kwaleya mulitoba khwetsa enao mbere khungwetsanga nze nava mueri yemukulusi saba tsoko shiwe MCA 2027. Nyasaye nayanza bana beru bimukulusu bitembeka tsiosi mbolo mba shisoko shimuranda mumbe shisoko shimuranda saba shisoko shimuranda bandu banje khumira balanga Nixon Alusiola Nyasaye abalinde ko
Asante.
Pasha.
Bahasha inaenda hapa.
Hapa.
Bahasha.
Family member. So tulimaliza maneno yote.
Wanalia wakikula.
Haya.
Ekanisa endakatifu ya Friends bwamihi n'abacheni bosi bamuruli hale mbola mirembe bosi.
Mirembe.
Tumusifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Ndushi ano khubore family ne pole khukoriza n'obuchungu khukoriza tata khubana ba marehemu aleshi nende mushiere wewe mbola ne pole khulira lyanje bananga Vincent Makale Chiteyi kanzo lao khuraka isukuma nakhonya bandu bemuranda. Bandu bemuranda inze namenya khuno bana beru abahani bitsa mbeli ane bangaribisha ngurubeza bambunyeshe nata balamena khalikumba chobo bakhatokhe nasu luchendo lwe Muranda 2027 khupalo bakho sababu yangu bwe Muranda bo bandu be Muranda bana beru aba nabapanjira shemundu isukuma likunia likunia ebayere khongo batsi baholoshe bandu be Muranda mirembe njendi ano nisukuma nyakhwana khali nuikhale numusungu ndoli basungu bahano mubabore mundu yabola yenyakhwana isukuma narula nalala cherekho muliomo nokhumbulisitsi khukanda kaye matiyako. Asante. Bananga Vincent Makale Chiteyi kanzo la khuraka isukuma nakhonya bandu be Muranda 2027 ndani mwana weru mwendo oyo nakhamukhobera khukura kharano ambe khubuyangu nenze nyayo imberi muliomo nokhumbulisitsi.
Asante.
Lobe shikaleka rio. Mundu singira mbere nyumba oli alangwa Kenyatta Shimo shikaleka rio. Nikuwenya kubole kala wala kalolekha. Wakati mnaomboleza, huyo mama pia anaomboleza na tunaomboleza Olimpio, ni ukweli. Tuko na mtu alikuwa analala na Olimpio kitanda moja, aseme neno moja na atoe pasha neno moja, toa kofia. Yes.
Habari zenu nyote. Olimpio ndugu yetu, tuliishi naye kule Dubai miaka 20. Lakini leo nilikuja kumomboleza. He was a senior flight dispatcher with Emirates Airline. Tulikuwa tunakuja na yeye Nairobi. I've come all the way from Dubai to come and say bye to our brother. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Kwa sababu heshima huwa kitu ya maana sana. Mimi nataka kusema maneno mawili peke yake na nikae chini. Watu wa Mkulusu na wale wametoka sehemu mbalimbali, hamjambo. Mirembe khandi.
Mirembe.
Enzi bananga Kenyatta Shimonyo. Balala bawulira butseyo bandu babolanga abandi balolanga. Nakhali buloli bubola buri nikhubera khusinjira abundu ari ubola makhuwa kala bulabu. Mama Elsie Mwanda, mirembe cha Nyasaye chakhwetsa echo.
Mwami Toto, mirembe cha Nyasaye chakhwetsa echo. Mwami Shinali, mirembe cha Nyasaye echo. Mbalanga ndio shibune nembola ndi. Olympia kabla hajaanguka chini, tumekaa naye kwa muda mrefu sana, lakini kifo imetunyang'anya. Shida yangu kubwa, nauliza tu wakubwa wale watu mko kwa viti huku, tuko na shida kubwa. Lwomba numurulano lero numuyanza muchira mukhaziri khuta mulondo khu sinikali kario. Kila saa mnatuambia khotsa khola ikasi, shirosio khola ikasi. Mimi sitaki kusema uongo. Mkitoka hapa Toto na kuomba pitia huku uende Muranda, Kakamega ni hapa, wacha kusunguka hivi.
Apitie Muranda.
Mirembe wosi, tunaambiwa ya kwamba kuzikhwalerwa mazi kumilyango, munene mazi kumilyango.
Rembe. Tawe.
Tunaambiwa ya kwamba mazi kalerwa mukuluso Nyasaye naye anza huchirira yokakhwakhu mwana weru wundi manya walera mazi uyu shimwammanya mwenya mbolira munye mulabola mazi kalera na bina mazi kalera na director weru ohano mazi kala haka alafu khumina mina mukawara mazi kumilyango.
Hey. Ola.
Sitaki kusema shetani ashindwe. Watu wa ODM, mimi nikiwa mmoja wenu nimesema mbele hapa. Hapa Muranda Shirabolwa na kuwenya watoto. Shisoko showo MCA 2027. Wabolani bina.
Kinyata wa Shimonyo.
Na usema shisoko showo MCA 2027 ni bina. Wale mnajua mnasimama na mimi. Mimi sitaki matusi kwa vijana wamesimama. Si ndio? Umeona kijana mmoja anasimama, yeye ni mtu wangu, amevaa kofia kwa kichwa, ninasema nimtoe. Next time mkisema.
Umekinga, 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 umekinga. Jasiaya. Umekinga kamera.
Aya, tia, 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 tia. Yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, mwema, yu mwema Yesu. Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu. Wa ushindi Baba, wa ushindi Yesu. Wa ushindi Baba, wa ushindi Yesu, wa ushindi, wa ushindi Yesu, wa ushindi, wa ushindi Yesu, wa ushindi, wa ushindi Yesu. Aya, tia, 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 tia. Wewe Mungu yu mwema, hakika Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu mwema, hakika Mungu yu mwema.
Mike yanje ba. Ore. Na ukule siasa utie.
Yeye amenitendea kwa ushindi, Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu mwema, hakika Mungu yu mwema.
Bale ba hola babadilishinje script yos. Harakisha hata mimi nimechoka.
Your Excellency sir, karibu Kamukunji Community Area, Muranda Ward, Shinyalu Sub County, Kakamega County. Nataka nichukue nafasi Nimkaribishe MP aspirant ambaye pia ni rafiki mkuu wa familia, Bwana Adrian Meja akuja apeane rambirambi zake, alafu nimkaribishe Bwana Toto aje pia anene nasi. Karibu kanisa.